Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2026, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Zanzibar Leo ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Daktari Hussein Mwinyi apongeza uhamasishaji utalii halali, habari kwa kurasa wa 4. Masauni awaasa vijana kuchangamkia fursa za mazingira, habari kwa kurasa wa 3. Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2026, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Zanzibar Leo ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Daktari Mwinyi apongeza uhamasishaji utalii halali, habari kwa kurasa wa 3. Masauni awaasa vijana kuchangamkia fursa za mazingira, habari kwa ukurasa wa 4. ZSSF ya kusanya shilingi 211 bilioni michango ya wanachama, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali kuimarisha mfumo unaozingatia jinsia ana, habari kwa ukurasa wa 3. Ajali ya moto ya ua watatu 21 India, habari yake iko ukurasa wa 4. Ni ajali ya moto ya ua watu 21 huko nchini India. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira, kurasa za michezo na burudani, wenyewe wakituambia Serengeti Boys ya ng'ala kwa tuzo African Under 17 2026, habari yake iko ukurasa wa 4. Yazoa tuzo tatu muhimu, yajinyakulia shilingi milioni 235.8, habari yake iko ukurasa wa 21. Ebola yaitibulia Stars mechi yake huko nchini Morocco, habari yake iko ukurasa wa 8. Paul Christian Makonda azionya klabu zinazowasajili Serengeti Boys, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo la michezo na burudani na kwenda kulikamata gazeti la Majira kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Zanzibar na jitihada za kuboresha afya ya watoto, habari iko ukurasa wa 14. Tanzania UAE zaidi kuimarisha ushirikiano, habari iko ukurasa 8. Daktari Samia Suluhu Hassan, ziara yangu Urusi ina umuhimu mkubwa, habari iko ukurasa 4. Tanzania ashiriki mkutano wa wataalamu wa sheria SADC, habari iko ukurasa wa 8. Na maagizo ya Daktari Mwigulu Lameck Nchemba yaleta tabasamu Kilimanjaro, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Urusi yaongeza uwekezaji wa kimkakati nchini, habari iko ukurasa wa 2. PPRA yavuka malengo ya malisha mfumo wa ununuzi wa umma, habari iko ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wakituambia Serengeti Boys yadhihirisha ubora wake, ya komba tuzo tatu muhimu, habari iko ukurasa wa 8. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Samia Putin chart new chapters, news is on page 2. Tanzania ending of economy wins global banking crisis twice awards, news is on page 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia ukurasa mpya ni Urusi na Tanzania, habari yao iko ukurasa wa 2. CCM yataka miradi maeneo yenye madini, habari iko ukurasa wa 8. Na serikali yaweka ruzuku shilingi 534 mafuta ya dizeli, habari iko ukurasa wa 3. MSD yaokoa bilioni 2.3 za maghala kuhifadhi dawa, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia mashujaa warejea, habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars ya takata, habari kwa ukurasa wa 22. Paul Christian Makonda, taifa lijivunie Serengeti Boys, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Daily News katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia Paul Christian Makonda Boys made us proud, the news is on page 22. Chole ya Tanasi win top award at U under 17 AFCON. The news is on page 22.
The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Russia Tanzania agree a further cement decade to Codno links. The news is on page 4. 7 die, 17 injured as every truck bus called. The news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani ukituambia Serengeti Boys fall short but make history at under 17 AFCON. The news is on page 22. Nsangazelu says Tanzania belongs among Africa best. The news is on page 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe katika michezo na burudani yenyewe ukituambia kocha Serengeti Boys asema sisi ni washindi, habari yake iko kurasa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wakituambia aliyefungwa miaka 30 kumnajisi mtoto wa bosi aachiwa huru, habari iko kurasa wa 16. Stendi iliyotafuna mabilioni ya geuka kichaka cha miaka, habari iko kurasa wa 24. Kauli tata mbunge Chama cha Mapinduzi CCM yamuibua Bagonza na Lema, habari yake iko ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan ainadi dira 2050 kwa mbele ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, habari yake iko ukurasa wa 2. Petroli ya shuka, dizeli ya panda, wadau wanena, habari iko ukurasa wa 22. Daily News wenyewe wakituambia Samia Putin chart new chapters, news is on page 2. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wakituambia mashujaa warejea, habari yake iko ukurasa wa 22. Twiga Stars yatakata, habari iko ukurasa wa 22. Paul Christian Makonda taifa lijivunia Serengeti Boys, habari iko ukurasa wa 22. Habari Leo gwiji la habari Tanzania tumeona ukurasa wake wa kwanza wa kutuambia ukurasa mpya ni Putin na Rais Samia Suluhu Hassan katika mazungumzo yao huko nchini Urusi, habari yake iko ukurasa wa pili. Serikali yaweka ruzuku shilingi 534 mafuta ya dizeli, habari iko ukurasa wa 3. Huku Daily Sport wakituambia Makonda Boys made us proud, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Biashara Leo kurasa za mbele wakituambia wazazi wanafunzi wafurahia fursa za masomo Malaysia, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali yaipongeza NEMC kwa kuifanya Tanzania ya kijani, habari iko ukurasa wa 3. Bouncer mwingine aunganishwa kesi ya mauaji ya mteja baa Mwanza, habari iko ukurasa wa 3. Mwanafunzi auawa na wenzake wakimtuhumu kuiba redio Mafinga, habari iko ukurasa wa 4. Biashara Leo wenye kurasa za mbele wakituambia wazazi wanafunzi wafurahia fursa za masomo Malaysia, habari yake iko ukurasa wa 4. Tanzania Leo wenye kurasa za michezo na burudani tukiachana nazo kurasa za mbele wakituambia naibu waziri aipongeza NEMC, habari yake iko ukurasa wa 2. Study in Malaysia yafungua fursa za ufadhili wa masomo wanafunzi wa Tanzania, habari iko ukurasa wa 8. GLL EMGS watoa fursa kwa vijana kusoma Malaysia, habari iko ukurasa wa 4. Huku Mwananchi Huru kurasa za mbele wakituambia NEMC ina mchango mkubwa utunzaji wa mazingira, Daktari Seifu, habari iko ukurasa wa 2. Mwakilishi IFM ateta na waziri wa fedha Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 2. Waziri wa fedha afanya mazungumzo na mwakilishi wa IMF, habari iko ukurasa wa 3. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wakituambia naibu waziri TAMISEMI aipa kongole NEMC, habari iko ukurasa wa 2. Jeli EMGS wafanikisha maonyesho ya stadi in Malaysia Serena Hotel, habari yake iko ukurasa wa 4. Nyuma ya pazia kurejea Ummy Mwalimu, habari iko ukurasa wa 8. Na mnyukano bungeni waendelea, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania Russia kimkakati zaidi, habari iko ukurasa wa 3. Ubia kuziba pengo la shilingi 6.5 518 trilioni miradi ya miundombinu, habari iko ukurasa wa 5. The Citizen kurasa za mbele wenyewe kutuambia Putin Ali Samia Suluhu Hassan state visit at sign of strong ties, the news is on page 2. Race against time for 1 billion aluminum project, the news is on page 4. Fresh move to feed farmer from spilling further prices, the news is on page 3. Na katika michezo na burudani, Mwanaspoti wenyewe akituambia Baka achiwa wawili, habari iko ukurasa wa 3. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker aachiwa wawili, habari yake iko ukurasa wa 3. Kiungo Serengeti Boys anyatiwa na Masaile, the news is on page 2. Nabia wakiingia kifua vigogo, habari iko ukurasa wa 4. Ebola yaitibulia Taifa Stars mechi ya kirafiki huko nchini Morocco, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania ni kurasa za mbele wenye kutuambia Daktari Samia Putin deepest strategic partnership in historia, Moscow talks, the news is on page 2.
Tanzania Nation katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Manchester United agree 35 million fee for Atalanta Anderson. The news is on page 14. Tanzania wakituambia Serengeti Boys make history eye strong preparation for World Cup. The news is on page 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Rais Samia Putin matumaini kibao, habari kwa ukurasa wa pili. MSD kuokoa bilioni 2.3 ujenzi wa ghala la kisasa Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani wa Machinga wakituambia Twiga Stars yaichapa Malawi, habari kwa ukurasa wa 22. Serengeti Boys yatoa MVP mfungaji bora, habari kwa ukurasa wa 22. Kamata hapa kongole Serengeti Boys, habari kwa ukurasa wa 22. Na Mavambo atajwa kutua Esperance, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2026. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Swahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.